Hali inasikitisha mno, lakini Allah subhanahu wa ta'ala analichukia sana jambo hili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, lau anna ahla samai wal ard, laiti watu wote wa mbinguni na ardhini, viumbe vyote vya mbinguni na ardhini, ishtaraku fi damin mu'minin, ishtaraku fi damin mu'minin, watashirikiana katika kumuua mtu mmoja muumini, watashirikiana katika kuiua nafsi ya mtu aliyekuwa muumini, la akabbahum Allahu binnari, Allah subhanahu wa ta'ala hatamwacha hata mmoja, wote atauingiza katika viumbe vyote vya ardhini na viumbe vyote vya mbinguni, kama vitashirikiana katika mauaji ya mtu mmoja, vikaweza kumuua mtu mmoja pasina haki ya kuuliwa, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema Allah atawaangamiza na kuwaingiza wote katika moto, hatabakia hata mmoja. Kwamba eti ni wote wameua au viumbe vingi vimeua, hapana, wote wataangamizwa na kuingizwa katika moto. Si kosa jepesi, si kosa dogo hata kidogo la kuua. Ni jambo ambalo mtu anatakiwa ushiriki hata kidogo, wala isikupitia katika moyo wako ya kwamba eti kuna kitu ukikifanya kwa kumuua mwingine wewe utapata faida, utabakia salama. Kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukigusa heshima ya mtu eti kwa kutaka kuipandisha wewe, au ukagusa damu ya mtu kwa kutaka kufikia manufaa yako wewe, au ukagusa mali ya mtu kwa kutaka kuinufaisha wewe, hutabakia salama. Na hiyo ni ahadi, na washayakuta watu wengi, yameshawakuta, na wewe usije ukaingia katika janga hili hata kidogo, kwa sababu yatakayofuata ni madhara, yatakayofuata ni madhara. Huwezi kupata faida kwa kumuua mwingine. Watu wa Uislamu, ndugu zetu hawa ni wanadamu kama sisi. Ukimuua umemuua mwanadamu, wala kwa kuua mwanadamu hakuna faida yoyote utakayoipata zaidi ya hasara na majuto. Utajuta katika dunia hii na utakwenda kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayoizungumza Abdullah ibn Mas'ud anasema katika hadithi hii, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yajibu al-maqtulu muta'alliqa, atakuja aliyeuawa kama mtoto huyu aliyeuawa atakuja siku ya Kiyama akiwa mutaallika biqatilihi, akiwa amemshika aliyemuua. Siku ya Kiyama, kama nilivyoanza kusema ya kwamba kosa hili ndio la mwanzo litakalokwenda kuhukumiwa siku ya Kiyama. Katika makosa ya jinai, hili ni la kwanza tukisimamisha tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kosa kama hili ndio litakuwa la kwanza kusikilizwa. Na ataletwa aliyeuliwa akiwa amemshika mkono aliyemuua, ataletwa akiwa amemshika siku ya Kiyama, huku akiwa kama alimkata kichwa yule aliyeletwa amemshika kichwa chake katika mkono mwingine. Mkono huu amemshika aliyemuua, mkono huu amekishika kichwa chake. Ulize hana kichwa atakamata vipi? Hayo ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, kisha aseme, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, sal hadha fabima katalani, muulize huyu ni kwa nini aliniua, ni kwa nini aliniua? Muulize huyu mtoto asiwe atakwenda kuwakamata wote waliosababisha mauaji haya, awashike mkono, kisha amuulize Allah, ya Rabbi, ewe Mola, waulize hao walinikatakata viungo vyangu kwa sababu gani? Walinidhulumu na kuniua kwa sababu gani? Na ndivyo hivyo hivyo, kila aliyeuliwa lazima atakwenda kuwakamata mikono wale ambao walisababisha mauaji yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni arhamur rahimin, ahkamul hakimin, Allah subhanahu wa ta'ala fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza yule, kisha akiuliziwa atasema qataltuhu litakuna al-izzatu lillah, ewe Allah, nilimuua ili mtu fulani apate utukufu, nilimuua ili apate cheo mtu fulani, nilimuua uchaguzi unakuja apate cheo mtu fulani ashinde katika uchaguzi, niliua huyu kwa sababu nilitoa milioni kadhaa ili mtu fulani apate cheo, nilimuua huyu ili apate utukufu mtu fulani ili mtu fulani aendelee kubakia katika kupata mali ama aendelee kuendelea katika utajiri wake. Ndiyo sababu ya kumuua. Siku hiyo hakuna uongo, mtu anasema ukweli, nilimuua kwa sababu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia fa innaha laysat lahu, utukufu si wa mtu yoyote, utukufu ni wa Mungu. Liman al-izza, ni wa nani utukufu wa kweli? Ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liman al-mulk, ufalme ni wa nani huko? Ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ufalme uliokuwa umekamilika ufalme wake. Hakuna huyo anapata hayo kama ulikuwa kwa ajili yake huyo, basi fayakunu biithmihi, hapo hapo atakamatwa kutokana na madhambi yake. Qala, Mtume anasema fayahwi fi nnari, kisha atakwenda atatupa katika moto, ataanguka katika moto 70 kharifa, miaka 70 anakwenda chini tu, hajafika chini ndani ya moto miaka 70 tokea atakapotupwa, tena miaka ya akhera, anakwenda tu moja kwa moja, hajafika katika sehemu ambayo ataishia. Mtu aliyeua. Muislamu si jambo jepesi hata kidogo. Tuogope, tuogope tena, tulikalie mbali jambo la kumwaga damu ya wengine ni ghairi haki, pasina haki zilizowekwa na sheria, pasina haki zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe ya kwamba kuondoka nafsi, kuuliwa nafsi pasina haki, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo linakuwa ni kubwa kuliko kuondoka dunia na vilivyo. Kuondoka hii dunia na vilivyomo, basi ni jepesi jambo hili kuliko kuondoka nafsi pasina haki, watu wakaiona nafsi ya mtu. Jambo hili ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kufanyaje, kuliko kuondoka dunia. Si jambo jepesi hata kidogo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aziongoze nafsi zetu. Wito wetu kwa serikali, kabla ya serikali, wito wetu kwa jamii. Tunaiomba jamii ishirikiane kwa hali na mali katika kuunga mkono kampeni hizi za kutokomeza mauaji haya ambayo yameanza kushika kasi. Jamii kwa kila mtu kwa nafasi yake, kama jana waziri mkuu akiwa bungeni alivyotoa wito, akavitaka vyombo vya dola, akawataka viongozi wa dini, akawataka viongozi wa makabila, akawataka wananchi, akawataka kila mmoja kwa nafsi yake kuungana na kampeni hii kutokomeza haya mambo. Watukufu Waislamu kutokea Masjidi Muhammadi, ninawaomba tuunge mkono haya, tutokomeze haya ambayo yameweza kushamiri kwa ndugu zetu, kwa sababu albino ni sisi, maalbino ni wenzetu, bali ni wanadamu wenzetu. Tuna haki ya kuwalinda, bali tuna haki ya kuwapa nafasi ya kuishi kama walivyokuwa wanadamu wengine. Lakini tunaiomba serikali kwa wale ambao watathibitika ni wenye kushiriki katika mambo kama haya, kuweza kuchukuliwa hatua na hukumu kali, adhabu kali itolewe kwa wao, ili iwe ni mafundisho kwa wengine waweze kujifunza kutokana na mambo kama haya yasiweze kushamiri, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratu Al-Baqara aya 179, walakum fil qisasi hayatun, na nyie katika visasi hayatun, uhai, ya ulil albabi, enyi wenye akili, la'allakum tattaqun, hakika yenu nyie mtakuwa wenye kuogopa kufanyiana visasi. Aliyeua akiuliwa, tena watu wakaona alivyouliwa na kile alichofanyiwa, wengine wataogopa. Lakini kwa kusema mtu amefanya unyama kama huu, ikathibitika amefanya, alafu akaachwa tu, pengine akafungwa, baadaye akaja akaachwa, jamii haitakuwa yenye kutokomeza baada ya mambo kama haya. Dawani hii aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na wasije wakapatikana watu wanaosema kwamba ni watu wanaotetea haki za wanadamu, wakadai ya kwamba wanawatetea wanadamu haki zao, kwamba mtu aliyefanya mambo kama haya naye ana haki ya kuishi wakati amefanya unyama kama huu kwa mtoto kama huyu na watu kama wengine wenye mfano kama watu kama hawa, akasema kwamba wana haki ya kuishi wakati wao wamefanya unyama kama huu, na wachukuliwe hatua walioua nao wawe ni wenye kuuawa kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na hii hukumu kama hizi zikitumika, basi uhai utaendelea kupatikana na mambo yataendelea kubakia salama. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.